Yes. 254. Nimerudi maskani yangu. Kulikuwa na upepo wiki nzima na sahii kuna ukungu hadi huwezi kuona ile saidi nyingine, lakini maisha ni lazima yaendelee. Haya, sasa 254 nataka tuzungumze hili swala kidogo, nitalipeleka polepole kwa sababu sitaki niumize ile saidi nyingine kwa sababu kule pia kuna binadamu. Aha, najaribu kuangalia hapa, kuna nimesikia leo ni Mother's Day. One of my friend amenitakia happy Mother's Day. My children, my children's. Lakini pia mimi nataka kutakia happy Mother's Day watu wa Murima wakiongozwa na Gachagua, kwa sababu mtu anayezungumza ama kuchukua majukumu ya vijana huyo ni mama. Mother's Day to Muhoho Kenyatta. Mother's Day to Uhuru Kenyatta. Wanabeba majukumu ya mama, mama ambaye yuko busy kutafuta school fees ya watoto wake, halafu mtu ana mdomo wa kuja kuongea na watoto. Yes, vijana ni watoto, ni wale watu ambao hawajafika umri wa kujitegemea, bado wanategemea wazazi wao. Akitoka pale anakuwa na maisha yake, anakuwa na majukumu yake. Huyo huwezi muita mtoto ama huwezi muita kijana. Yes, kwa sababu watu wametengeneza Happy Mother's Day watu wa makanisa, Happy Mother's Day madaktari, mnafanya kazi nzuri. Happy Mother's Day wana sheria, Happy Mother's Day wana habari. Yes, hiki ni chama kimoja ambacho hatujajua kiongozi wake ni nani. Sijajua kiongozi wake ni nani kwa sababu hakuna vile utamtesa mwananchi ukitumia sheria. Hakuna vile utamtesa mwanafunzi ukitumia sheria. Hakuna vile utaongoza vijana vibaya ama kuambia maneno mabaya ukitumia sheria. Halafu ile sheria inakuja kutangazwa na nani? Inakuja kutangazwa na vyombo vya habari. Is that right? Is that right? Eh? Tukichukulia tu mfano mdogo ni hili jambo la basari walilolizungumza juzi loud and clear kwamba basari iko kwenye katiba na iko kisheria. Kwa hivyo hapo ni utake usitake, utake usitake. Waturudishe kule nyuma, pesa ya basari imetoka wapi? Imetoka tu from nowhere ikaingia kwenye mfuko wa serikali, ama ni sisi bado tunalipa ushuru? Kwa nini tusitengezewe haki ya watoto kusoma bure? Kwa sababu sisi wazazi hatujalazimisha watoto wetu wakasome, hatujalazimisha watoto wetu wakasome. It means sisi wazazi hatuna sheria. It means sisi wazazi hatuna sheria. Kwa hivyo wao ni lazima walikuwa watengeneze katiba, katiba waiweke vile wanavyotaka wao, alafu ikishakuwa vile wanavyotaka wao walete sheria. Mfano mwingine ni hizi grupu za wamama, grupu za wamama za kukopeshwa pesa. Unajua kuna vitu ni lazima tuvizungumze hata kama viko ndani ya katiba na hata kama vinalindwa na sheria, kwa sababu serikali ikivunja sheria kwa kumpiga mwananchi risasi, sisi wananchi hatuoni kama ni sheria. Ni watu wamefanya kazi yao pale, serikali imefanya kazi, tunaenda kudai haki kisheria. Kwa hivyo ni lazima kitu ambacho ni haki kidaiwe kisheria, ni lazima tukidai kisheria. Tuchukulie mfano wa hivi vyama vya kina mama, Mnaletewa pesa, mnakopeshwa. Kwanza kabla mletewe zile pesa, kuna watu walikaa wakajadiliana, wakaona tuwavuruge hawa wananchi vichwa, tuwaekee madeni ambayo hawataweza kulipa. Watu ambao wanaishi katika miji ama vijiji ambao hawana kazi wanaenda kuandikishwa kwenye maloni na mnaletewa, alafu mnaambiwa mkae chini mtengeneze katiba. Mkishatengeneza ile katiba, ile katiba inapelekwa kwa mwana sheria. Hapa ndio maana mimi ninateta na wana sheria, hawaangalii ni kitu gani cha kumpelekea mwananchi. Kwa sababu wanajua ukishindwa na kulipa ile loan, yeye ashaeka tayari muhuri wake, mwanasheria amegonga muhuri, uje uchukuliwe vitu vyako, uje uchukuliwe shamba lako, uje upokewe, uchukuliwe hati miliki zako za nyumba, kwa sababu mwanasheria lawyer amegonga muhuri. Hey. Ndio kwa sababu nataka tuwazungumzieni sana hawa watu, tujue ni nani hasa ambaye anakuja na hizi ideas. Haya, kitu chengine ni hiki sasa cha mtu anasimama anasema kwamba vijana nendeni mkachukue haki yenu. Wanaenda kuchukua ile haki yao kutoka wapi? Umewekea ile haki yao wapi waende wakachukue? Kwa sababu amekaa akajua ashachukua tayari nguvu za vijana. Kuna story guys, na nataka iwaingie akilini vizuri. Mwaka 2009 nilipoanza harakati zangu za kusafiri, nilienda nikakaa, kuna dadangu mmoja kipenzi, ni mdogo wangu, lakini huwa ninapenda kumshirikisha katika mambo yangu. Nikamwambia mimi naonelea rafiki yangu mmoja amenishauri kuwa nisafiri kwa sababu ya haya matatizo nilio nayo, niweze kulipa school fees ya watoto wangu, niweze kutatua madeni nilio nayo. Yule dadangu aliniambia kitu, lakini kwa sababu ni mdogo na kwa sababu mimi huwa sipendi kujiingiza katika mazungumzo makali ya mtu akiongea, hasa mtu wa familia, mimi niliyachukulia tu kuyapuuzia, yani sikutaka mambo mengi, sikutaka kujua yeye hizi story amezijuaje. Lakini aliniambia kuwa makini dadangu, kuwa makini kama unataka kusafiri, siku hizi ni kubaya. Kuna maagenti wanazunguka, hawa maagenti wanachukua vijana wakiwaandikisha katika mpango, nafikiri ni huu mpango wa kutoa watu figo na kadhalika. Haya mambo yanayoendelea sasa hivi. Akaniambia kwamba yeye aliitwa, unajua sistangu alidrop class 7. Sasa watu wakawa wanachukulia ile advantage. Aliitwa na vijana wenzake na akaambiwa atafute wenzake kama 30. Alipata kama watatu wanne, wakaenda katika, nitaenda kumuuliza vizuri na nita update. Na wakaenda kule wakaambiwa kwamba pale kuna kazi na yule ambaye yuko tayari apewe shilingi 50,000. Unapewa ile shilingi 50,000 ukatafute mtu, ulikuwa ni kipindi cha kutolewa macho, ukatafute mtu ili aje atolewe macho. Unapewa siku, alikuwa ameniambia kwamba utapewa siku, lakini mimi nikaona hii ofisi yake aliyoenda na yangu ni vitu viwili tofauti. Mimi sikwenda kupewa hayo maelekezo hayo, nilipelekwa migration, nikachukuliwa fingerprint, nikapigwa picha, nikaanza kuprocessiwa passport. Haya, sasa yeye akaniambia ukipewa, mimi tu nilimsikiza nikaona kwa vile dadangu ni mdogo, nikaona tu ni stories za jaba, lakini kumbe sio stories, hazikuwa stories za jaba, zilikuwa ni stories za kahawa. Ndio tuwaambie hawa watu wakizungumza kwamba wako na watu Kenya nzima, wako sio eti wako na watu, wako na majambazi Kenya nzima. Hawana watu, ni majambazi. Na nitakuja kuambia story ya hawa majambazi imetokea wapi. Kwa hiyo dadangu akanielezea kwamba ukikosa kupeleka yule mtu unakuja kushikwa wewe utolewe macho. Dadangu aka sign out kwa sababu yeye aliona hiyo kazi hawezi. Na sasa hivi vijana hawawezi wakalizungumza hilo swala, hata watakapokuambia eti niko na vijana, wanajijua, niko na vijana Kenya nzima. Na leo nimependeza. Niko na vijana Kenya nzima, hawaongei. Vijana hawawezi wakajitetea, hata kama wako pale ndani wanateseka, hawawezi wakajitetea kwa sababu wamekula kiapo. Kwa nini vijana wanakula kiapo? Hehe. Yaani mtu tu amekaa akatafuta uchawi akaupatia vijana, sasa anataka kuutumia. Na hili ndio lile lile tatizo ambalo nimetangulia kusema hapo mwanzo kwamba nitaongea, lakini nitaongea kwa taratibu kwa sababu sitaki kuumiza ule upande mwingine. Hili ndio lile lile tatizo tunaloliona makanisani. Watu wa makanisani hawawezi kujitoa pale, hawawezi wakajitetea pale, hawawezi wakasimama wakazungumza kwa sababu tayari wameshakula kiapo. Sasa njoni tu muje mtuambie kwamba sisi ni viongozi wa wachawi, sisi sio viongozi wa watu wa makanisa. Nimesema hili swala nitaliongea polepole kwa sababu wanaoangamia makanisani wengi wao ni watu wasiokuwa na hatia, wanaotumiwa na wale maagent. Lakini hawa maagent ni kina nani na walitoka wapi?
Tunataka tuchimbe mpaka tufike end of the road. Hii kitu ni lazima iishe. Hamtakuja kututawala hapa eti kwa sababu nyinyi ni wachawi. Hamtakuja kuonea maofisa wa polisi eti kwa sababu nyinyi ni wachawi. Hamtaonea wanajeshi eti kwa sababu nyinyi ni wachawi. Hamtaonea taifa eti kwa sababu nyinyi ni wachawi. Hapana, hakutaenda hivyo. Tutaenda taratibu mpaka tujue muna